Mswaki?
Ah, jana nilichelewa kidogo kulala. Karibu.
Asante mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Mama. Karibu mama, karibu ndani.
Ah, mwanangu, mimi siwezi nikaingia ndani. Mimi nimekuja kukufuata wewe kwa sababu mwanangu umenitupa sana. Eh? Hata kunikumbuka kidogo mama yako kusema kwamba ngoja niende kwa mama nikamuone. Kwa ubaya gani mwanangu nilokufanyia? Maana wewe umenisahau kabisa, hujui kama kuna mama. Eh?
Basi
Hebu kumbuka kwanza tulikotoka.
nisamehe mamangu, mambo tu yamekuwa mengi kidogo, lakini nilipanga weekend hii nije nyumbani.
Mwanangu, mimi nimekusamehe kitambo, tena nimekusamehe muda. Ila nashangaa tu, kwani tuna ugomvi gani na wewe wa kushindwa hata kusema ngoja niende nikamuone mama yangu? Na ndio maana nimekuja hapa kukutembelea mwanangu.
Nashukuru. Karibu. Karibu mama.
Mimi nimeshakaribia mwanangu. Na sikuja kuchelewa.
Naam.
Lakini kilichonileta mimi,
Naam.
wadogo zako wamekuja kunishtakia kwamba umewafukuza wewe.
Mama, mimi sio kwamba nimewafukuza, yani nimewafukuza tu yani ili mradi. Lakini tatizo tunakoshindana ni sehemu moja ndogo. Mimi najua wewe unakumbuka kwamba mimi niwapeleka shule mara tatu. Tena shule za kulipia. Nimelipia ada, hawakwenda, wamekataa shule mara tatu. Najua unakumbuka mama.
Nakumbuka sana.
Nikawatafutia kazi, wakakataa kufanya kazi. Na hiyo najua unakumbuka pia.
Sana yote unayoongea mimi nakusikiliza.
Sasa mama, yani kazi hawataki, watu wazima alafu wanaume. Kazi hawataki, wao wanafanya mambo yao, wanakuja kwangu mimi nifanye kazi, niwape pesa. Wanaume waache kufanya kazi, mimi nitoe pesa niwape. Kwa hiyo walichokuja kwangu kuchukua ni yani wanakuja tu kuchukua pesa, kuniambia wanataka hela, wakati wao ni wanaume wanatakiwa wafanye kazi. Kwa hiyo tulichoshindana ni kwamba niliwaambia sijawafukuza. Mimi niliwaambia bwana waende wakatafute kazi, wafanye kazi, sio kuja kwangu kuchukua pesa. Mimi siwezi kuwafanyia kazi. Wao wanakuja wanachukua tu pesa, hicho ndio tunachoshindana. Lakini sio kwamba nimewafukuza na sio kwamba sijui kwamba wale ni wadogo zangu mama. Kwa hiyo tunakoshindana ni hapo tu, lakini mimi sijawafukuza, mimi siwafukuza.
Aha.
Hey.
Lakini mwanangu, kwani pesa ambayo wanaokuja kuchukua hapa ni kiasi gani ambacho wewe ungewapa tu?
Mama. Sasa kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi kwa sababu wanataka pesa kidogo, wao wasifanye kazi. Wao wanakuja tu wanachukua pesa kidogo, wanaenda kutumia, hawataki kufanya kazi. Yaani unamaanisha kwamba mimi niwe natoa tu pesa hata kwa sababu unaziona unasema ni ndogo, niwape. Mama, mimi hiyo shughuli mimi siwezi. Wewe kama unaona ni sawa kuwapa pesa kidogo kila wakitaka uwape, bora tu uwe unawapa wewe. Mimi kazi hiyo siwezi.
Eh? Yaani ushafikia hatua ya kunitukana?
Kama nimekukosea nisamehe, lakini sasa mimi mama, mimi kazi hiyo siwezi kufanya. Yaani mimi nifanye kazi, alafu niwape watu hela bure tu, alafu watu wenyewe watu wazima wanaume. Kwa nini wao wasifanye kazi?
Yaani wewe ushajiona wewe bonge la balesa. Yaani una pesa za kutosha mpaka unafikia kunitukana mimi? Hizo pesa zako zitakupeleka wapi? Eh? Kweli?
Mimi sijasema nina pesa. Mimi si
Hapana. Hapana. Yaani wewe kiwango ulichofikia leo. Yaani mwanangu mimi mpaka dakika hii tayari ushani, yaani nimeshakuona wewe ufai kwangu. Wewe nimeshakuona kwamba mimi unifai. Na watoto wangu waache. Ukitaka kuwapa pesa utawapa, hutaki basi.
Kwanza unajua kwamba watoto wako wanabuya madawa na wanavuta bangi wale. Unajua? Unajua kwamba wanavuta bangi wale?
Uliwaona wanavuta bangi?
Endelea kuwatetea, lakini ukumbuke kwamba mtu anayevuta bangi, mtu anayebuya madawa, siku akikosa anaiba, na atakavyoanza kuiba wataanzia kwako.
We, wataanzia kwako. Na wanangu mimi sio wezi. Kwanza watakuja kuniibiaje mimi? Na mimi ikiwa kama ni mama yao. Umenielewa?
Sawa.
Iwe mwanzo na mwisho, nakwambia kuanzia leo sitaki kusikia habari zako. Yaani watoto wangu mimi wanaiba. Kwa vile we leo una pesa zako, leo watoto wangu mimi wanaiba. Baba, asante sana. Alokupa wewe ndo alowanyima wale. Sasa mimi nashukuru. Endelea. Sibalesa wewe. Tena hapa naomba ujenge magorofa hapa pote. Kwa pesa gani? Kwa vile mimi umeniona.
Wa vipi mwanangu, dundo jambo liingia.
Ah, mwanangu michongo ya jana imebutua vibaya mnani. Sio mbaya yani. Sio love.
Au vipi?
Safi kabisa ni mwanangu.
Wa vipi King Madi, ulitimua jana?
Fresh brother, pale nitaka nitimue sasa mazingira jao kutoka na mazingira ya kamali wameharibu kule nyuma, si unajua. Kwa hiyo mshikaji kapigwa kisu nini? Mazingira pale kavugu Lubagala pale imeingia Londo pale kwa siku siku watu tumetembea.
Kwa nini? Waona kazolewa nini sana?
Pale limeingia Londo pale.
Maana nimesikia limeingia londo nini?
Imeingia Londo pale shaga ya Bagala kwa hiyo ikawa jau kabisa.
Mwanangu vipi uzimu leo?
Wewe tu.
Uzimu wa basi mwanangu. Washa, washa tutoke mwanangu. Unaionaje mwanangu leo?
Sasa mwanangu kitu chenyewe
Ndio chenyewe mwanangu nimekitoa dondo hapo. Mwanangu ndo nimekitumia jana mshikaji wewe na si acha tu.
Cha chooni nini?
Imetulia uongo.
Ya.
Nakuelewa wewe ndugu yangu.
Oya mpaka mishale.
Tena mpaka mishale mwanangu. Luka sana.
Wa vipi King Madi, mbona umesizi?
Fresh, asubiria mzigo mwanangu.
Oh.
Wamestay kinyama mwanangu.
Lianzishe mwanangu. Oh, mwanangu sile vipi?
Kama kawaida niambie mwanangu.
Da, fresh nakuona umesizi mwanangu.
Ndio hivyo mwanangu, sina mambo.
Mwanangu Hebu zindua kwanza iko hapo mwanangu.
Poa poa mwanangu.
Sema mwanangu amniongeage nyewe unazingua.
Hamna mwanangu, mambo kidogo amekuwa vibaya mwanangu.
Ya, mwanangu mnampukutisha mwanangu mzigo wenyewe bei kali sasa hivi wamekinga kishenzi, si unajua askari.
Mwanangu ndio hivyo kisela mwenyewe sikupataga mizigo mwenyewe si unanionaga lakini unaona.
Da, nakubali. Sio kinyonge au vipi?
Poa mwanangu, wewe usijali wala nini. Ila nini mwanangu kwenye ile dundo ile jana. Yes, mliondoka saa ngapi sijui.
Mishale saba saba mwanangu sisi
Na mwanangu si ndio nipiga vishantu pale mwanangu, wademu akazingua mwanangu.
Ah.
Yaani sikupata kitu wala nini mwanangu, nimerudi ala usito kabisa.
Da. Acha mwanangu.
Kwa hiyo mwanangu wewe usikonde wala nini mwanangu, tupo pamoja.
Kubali.
Kwa hiyo ndio hivyo mama mdogo, yani da napitia kwenye wakati mgumu sana yani.
Pole sana mwanangu.
Asante.
Kwa hiyo umechanganyikiwa mpaka nywele sasa hujachana.
He. Ah.
Pole sana, najua uko katika wakati mgumu sana. Lakini yule mwanamke yule, siku yake ni moja. Mungu atapambana naye unajua. Ila wakija hapa, wewe wafanyie wema tu. Watoto wake wala wakisema sijui wafanyie wema ili usiwe na lawama. Umeelewa? Kwa sababu siku zote mtu mbaya anatafuta sababu. Sasa wewe wafanyie wema. Nataka nikwambie jambo moja. Usimwache Mungu. Hivi vita vyote wanavyopambana hivi kulia na kushoto, ukimtegemea Mungu, vita hiyo haitofika kwako. Sawa mwanangu? Najua yule mwanamke ni mbaya kiasi gani. Nafahamu. Wewe mjibu kwa wema tu. Sawa? Kwa sababu maandiko yanasema hivi, adui akiwa na njaa
Mpe chakula,
ampe chakula, akiwa na kiu mpe maji ya kunywa.
mpe maji.
Kwa kufanya hivyo utakuwa umempalia makaa ya moto kichwani kwake. Wewe huna lawama kabisa. Radhi ya Mungu iko pamoja na wewe. Sawa mwanangu? Kwa hiyo usihofu juu ya hilo. Naomba niombe kidogo kwa ajili yako. Ee Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, ninakushukuru sana kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa ajili ya siku ya leo Bwana. Umemlinda kijana wangu Kisimbo mpaka hapa alipofika, mfalme wa amani. Kutokana na vita yote umempigania. Naomba sasa umzungushie na radhi yako, malaika wako wa ulinzi wakamzunguke kulia na kushoto. Asante kwa kuwa Mungu utajibu. Na achilia malaika wako wakamlinde anapokwenda kazini, wakamzingire kulia na kushoto kote. Baba, umwagizie moto, wingu lako la moto likashuke na kumfunika. Ninaomba haya machache tu, kwani ninatambua ukuu wako na uweza wako. Sitakuwa na mengi ya kujieleza mbele zako.